Masagara. Masagara, unajua mko na game?
Ah?
Una sweat hivi, unajua mko na game?
Game gani?
Game ya Ivory Coast.
Coast gani?
Si ya Mombasa, Coast ya huko West Africa.
Ah, ni mchezo gani hiyo?
Si ni World Cup qualifiers?
Ah, wacheza na
Si wacheza na Kenya bwana.
hii yapigwi.
Si ndio?
Basi mbona unanisumbua? Sio kama yako.
Ogama yako ya ngoma chani bwana.
Si yako.
Ako.
Basi mbona unanisumbua? Si mambo si uache tu kama. Sio kama ndiye anafanya mambo zake siku hizi.
Unajua huko kuna Madielo.
Taja tena wengine.
Wako na Simon Adingra.
Aha.
Sebastian Haller.
Ah, hiyo ndio unashtuka na tuko na Michael Olunga. Tuko na Orano Gam. Tuko na Kena Mushiri. Nini inanisumbua? Si hapo midfield tuko na Kino Diabo. Si Austin. Angalia nyuma ni nini? Ni kwani unaona ni player mgani hapo nyuma?
Ni Kevin Masagara Odhiambo Austin.
Player mgani hapo nyuma? Mbona unanisumbua? Sio tumeachia watu vijana waende wapigwe. Si ni one code English sahi. Si Kenya tupige watu sahi mingi. Ni one code. One code.
One Kodingli.
Awe Kenya sasa kupigwa sasa ni 1 million, one goal na point tupatiani.
Kenya is going to face on Cote d'Ivoire, that is Ivory Coast. What should you expect from that game?
Awe Kenya sasa kupigwa sasa ni 1 million, one goal na point tupatiani. So
Sasa Kenya labda kupigwa ni
kura.
So ni kuchukua kura na kupiga kura. So Kenya labda tupigwe kura.
So Ivory Coast sioni tutang'ang'ana hiyo game. Despite hata tumetoka kwa hiyo Club World Cup qualifiers. Hiyo ati Club World Cup qualifiers.
Yes.
But bado tutang'ang'ana hiyo Ivory Coast. Yes.
Ivory Coast wako na Adingra, wako na kijana wa Manchester pale Madiallo. Kenya tuko na kijana wetu wa Wolfsburg, Ryan Ogam. Tuko na kijana wetu pale captain mzima, Ogada himself. Tuko na kijana kutoka Real Sociedad. Do you think that that game itakuwa very exciting match to watch?
Benni McCarthy ni mtu tactical. Atacheza game fiti sana na believe ni sana game unaweza watch, ndio anapenda game ziko calm. Ivory Coast watacheza matach mbio mbio kidogo. Si pia tuko sawa, hatuko mbaya, tuko na player pia wanacheza conference akina Timothy Ouma. So tuko on sisi pia.
Ukiangalia Kenya na kucheza against West African countries, our win rate inakuanga very down. Do you think that Kenya need to do something about this?
Yeah, West Africa inasumbua Africa countries mingi sana. Wanakuwa wameshindwa ni North ya kina Morocco, Tunisia. But sisi East Africa tumejaribu. Kenya is the pride of Africa. So sisi ni kama kupiga matimu za West zinatushinda, Kenya tutaanza kuwapiga sasa. So Ivory Coast wakwetu rada. Ogama ko rada. Na Ogama ko Wolfsburg sasa kwa majuu.
Okay. Sasa
Bwana hata kurifuata, bwana hata kurifuata.
Masagara bwana. Niache kukufuata aje na Kenya kuna game.
Game gani?
Game ya Ivory Coast.
Ah, nilikwambia Kenya sasa hii kupigwa. Labda ngeta. Kenya kulusa hii. Labda tu lose weight. Nini nakusumbua? Tulia bwana. Si kwa nani anafunga kila siku?
Si ni Rayo Rayo.
Nani anafunga kila siku?
Ryan Ogam.
Si kwani si yako? Si yako kwa mix. Nini nakusumbua? Nani alifunga Burundi?
Si ni Ryan Ogam.
Nani akapiga Burundi wale kwa Dingli?
Ni Rayo Rayo.
Si yako hapo?
Ako.
Basi tuko na stress nini? Si ni Ivory Coast? Ile iko na Madiallo. Iko na Adingra. Ai, si Kenya si last time tulitoka 0-0. Hapa ni one Kodingli. Sasa hii Kenya ni one kodi.
One Kodingli.
One kodi.
One Kodingli.
Hao wanakula moja ama mbili. Ah, Ogama kiwa hapo kwa mbele. Na Olunga na Austin. Kuna kazi nyingine tena tunafanya hapo. Sio ni win. Ah, si tunataka win.
Hapa kwa Kenya sasa, Amad, hapa kwa Kenya mimi sikujui. I love my country, Amad. Mimi sikujui hata in fact sijui unaitwa nani. Hapa kwa Kenya na Ivory Coast. Wewe sikujui. Sikujui vile sijui Garnacho sahi. Garnacho mimi simtambui. So hapa wewe uwekwe usiwekwe sikujui. Nitakutambua tu ukiwa pale Old Trafford. Ukiwa umevaa jezi ya Man U hivi, ukiwa umevaa hii nitakutambua. Lakini umevaa kando na ina, umevaa kando na Snapdragon, tena against my country. Ah, wewe sikujui. Wewe sikujui. Ah ah. Mtu yake niuliza story ya Amad Diallo, mimi sijui. Tafadhali mtu asiniulize. Sikujui na nikikupata ninakunyonga kesho. Kesho nakumaliza.
Amad Diallo versus Ogam, Moshiri versus Adingra. Mi ukuwa msee wa Amad Diallo vibaya sana, lakini itabidi amenisamehea. Kuna pali nimetoka, mimi ni Mkenya, tuko nyuma ya maboys wetu. Nyorosheni hiyo Ivory Coast, wajue sisi ndo the capital city of Africa. Hatuwezi qualify for the World Cup at this point, lakini wapigeni tu. Ai Kenya, let's do this.
This man, I don't want peace.
Bwana wako na nini unafanya hapa saa hii?
Sinapiga mazoezi.
Mazoezi ni ya nini?
Si leo tunacheza na Ivory Coast sisi kama Harambee Stars. Hujajua? Na tunacheza saa 4 ya usiku. Na nasikia ule kijana wetu wa Naibo za Mansur ndio yako na Amad Diallo ule wa Manchester United. Amad Diallo leo wewe jua Mansur amekushika. Mansur ni hatari. Mansur anawekwa mfuko. Baada mimi nipiga mazoezi.
Wacha mimi kama fan wa Harambee Stars niendelee kupiga mazoezi bwana. Leo Amad Diallo kuna Mansur leo. Amad Diallo.
Game itakuwa tamu. As long as kuna Ogam. Hakuna kitu tunafaa tuogope. Yes.
The day is finally here.
Yes.
Kenya inaenda kupatana na Ivory Coast mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza walitoka 0-0 draw.
0-0.
Game itakuwaje hiyo?
Game itakuwa tamu. As long as kuna Ogam. Hakuna kitu tunafaa tuogope.
Yes.
Ogam sitakuwa mbele. Na tuko na kina Olunga. Tuko na Austin Odhiambo.
Yes.
Tuko na kina Alpha. Shida ni nini? Nani alifunga bao ya Burundi?
Si wewe tuambie basi.
Nani alifunga bao ya Burundi kama si Ryan Ogam?
Wewe tuambie, wewe tuambie.
Si ni Ryan Ogam.
Mbona una rate sana kijana?
Ai, ule sasa hakuna mwenye unaweza pima na yeye. Hakuna sahihi. Hata hapa KPL hapa Kenya. Hata ikuwe ni East Africa. Hakuna mwenye anafikia Ryan Ogam sahihi.
Kijana sasa yako Austria. Wacha kuongelea KPL.
Haina shida, hata kuwa Austria si ni wetu. Si ni wa Kenya huyo?
Yes.
Si ni Mkenya? Si anakuja kijana Kenya.
Saa hizi inasemekana Kenya ikiweza shika tu Ivory Coast.
Yes. Yes.
Gabon ipige Burundi.
Yes.
Gabon watakuwa number 1.
Yes.
Wataenda kama number 1 pale kwa hiyo pool, si ndio?
Yes.
Alafu Ivory Coast inaweza kama the best number 2.
Yes.
Would you want Kenya ipige Ivory Coast?
Ai, mimi nataka W. Sitaki kusikia hata kama Amad Diallo kwa I want a W. Mimi ni mzalendo, mimi nikwambia mimi ni Mkenya. Mimi na support nchi yangu. Na ndio nimevaa jezi yangu hapa.
Yes.
Umeona Amad hapa? Umeona Amad hapa?
Mimi naona tu Austin.
Umeona Adingra hapa? Angalia nyuma, nani hapo nyuma?
Si ni Kevin Masagara, Austin Odhiambo.
Shida ni nini hapo? Si mimi na support nchi yangu. Yes.
Unadhani player mgani atashika pale nani? Simon Adingra na Amad Diallo?
Si ni kama Abuda anacheza.
Aboud Omar.
Aboud Omar anacheza kweli?
Atacheza huyo.
Asi huyo sasa akikapo ni sasa yeye ndiye anasumbua Amad. Lakini but sitaki Amad apige, Amad acheze. Nataka nipige hiyo timu bila Amad. Itaniuma nikipiga hiyo timu na Amad. Nataka nipige hiyo timu bila Amad.
Okay.
Yes.
Sasa full time unadhani hiyo game itatoka?
Ai, 2-1 Kodingli, 2 Kodingli. 1 Kodingli,
Leo hatakuwa specific.
2 Kodingli.
2 Kodingli.
Bao zitatoka kwa Ryan Ogam. Bao ya pili itakuwa Austin Odhiambo. Ni 2 Kodingli.
Kenya versus Ivory Coast. Najua at this point hatuwezi qualify for World Cup, but we have a point to prove as Kenya. We need to show the whole of Africa where we are the biggest country in Africa, where we are the capital city of Africa. Last time tulicheza na Ivory Coast, najua tulitoka 0-0, 0-0. So we are equal to the task. Ivory Coast haijapigwa na any team since tuanze hizi qualifiers. So we can either be the first team ita win against Ivory Coast. And when we do that, we will prove a point. Like, we will show the whole Africa why we are the best. Go on, come on, Harambee Stars. Eh? Please, win this for us.
Ivory Coast najua ni defending champions wa AFCON, lakini lazima wapigwe. Yes.
The day is finally here.
Yes.
Kenya inaenda kupatana na Ivory Coast.
Yes.
Hiyo game unadhani itakuwaje?
Mimi hiyo game kama fan wa Kenya nataka kwanza tupige Ivory Coast vibaya sana. Ivory Coast najua ni defending champions wa AFCON, lakini lazima wapigwe. Juu nasikia sasa Benni McCarthy amejam, amesema yeye kupigwa maybe kura. Yes.
Ukiangalia quality ya Ivory Coast, most of their players wanacheza Europe, yeah? Kuna wa Manchester kina Fofana wako pale AC Milan and all that. What do you think about this game? Do you think that Kenya iko kuna ile quality ya ku hold this Ivory Coast?
Kenya siku hizi kuna quality bwana. Quality iko. Mansur alikuwa anafanya acheze ugaibuni, atakabaki na Nairobi United juu bado tuko CAF. Olunga anacheza majuu. Timothy Ouma anacheza bado majuu. Tuko na kijana kama si Chenje. Anacheza bado ako majuu, haiko Kenya. So itakuwa nusu nusu. Wewe ukipigwa umepigwa.
Yes. Katikati ya Aboud Omar na Manzur Suleiman, ni nani ungetaka sana aanze leo ashike Amad Diallo?
All day every single day ni Mansur, kijana mdogo. Kijana hatari. Kijana CDM, kijana kushanda kushanda. Hapo mara relax, achie Mansur adili na huyu kijana wa Manchester Amad Diallo. Mimi najua anashika Amad Diallo atabeba kwa mfuko bwana.
Rooney Onyango amepata kadi zake mbili na leo atamiss hiyo game ya Ivory Coast. Ni nani ungependa aanze hapo right back leo?
Mansur.
Mansur aanze left back na right back tena.
Ndio anafanya, anacheza hivi, yani anacheza kicheza, but ningepanda ile side nyingine niweke ule kijana si hata kuenda.
Dan Sakari ama?
Sakari bado mwingine. Yes.
Ukiangalia pale striking, tuko na Michael Olunga na tuko na kijana Ryan Ogam. Ni nani ungependa leo aanze hiyo?
Waanze wote, Olunga acheze mbele, alafu Ryan Ogam acheze nyuma yake.
Unasema leo kocha aanze na strikers wawili, twin strikers.
Wawili, waanze wawili. Vile walichezanga time fulani tulicheza na Gambia.
Yes.
Yes, unaona Ogam na Olunga walicheza pamoja, walikuwa wote.
What is your score prediction for this game?
Kenya 1 Kudengli.
1 Kudengli.
Atupiga tu mabao mingi, moja ya sumu. Yes.
Tupatane full time.
Bye full time.
Leo ndio siku ile ya mangojeo, tunazungumzia timu ya taifa ya Harambee Stars.
Mechi ishaanza?
Mechi inapigwa saa 4 usiku.
Oh, haikuwa mchana.
Haikuwa mchana.
Okay.
Inapigwa saa 4 usiku, Ivory Coast dhidi ya Harambee Stars pale Abidjan. Na ni mechi nzito kweli kweli.
Japo unajua kwamba maana Ivory Coast anahitaji ushindi ili aweze kufuzu moja kwa moja kombe la dunia. Na amefunga mabao 22. Hajafungwa bao lolote. Kwa hivyo wasema kwamba je, Ogam atafanya ile kitu ama itakuwa kwaje? Manake ni mechi ambayo kivyovyote vile Ivory Coast sharuti apate ushindi. Manake akilegeza Gabon upande ule mwingine apate ushindi anatimba ndani.
Asipopata ushindi. Kwa hivyo sisi tutacheza tu kukamilisha zile idadi.
Ndio.
Lakini pia tukimzuia Ivory Coast haendi World Cup.
Yani
itokee Kenya imemfunga mwa Ivory Coast, Haendi kombe la dunia.
haendi kombe la dunia.
Mtakuwa live.
Tutakuwa live kuanzia majira ya saa 3:30 pale. Kwa hivyo msikilizaji ajue kwamba mambo yatakuwa mazuri. Maana umesema kwamba unajua ukiangalia Ivory Coast wako na Nicolas Pepe.
Ndio.
Wako na Simon Adingra.
Naam.
Tuko na bamdogo Amad Diallo.
Kikosi kizito hicho. Kikosi kizito.
Na nafikiri kwamba mechi hiyo, unajua mechi ya kwanza tulipiga draw na wao 0-0.
Naam.
Lakini sasa hivi
na tulipoteza nafasi za wazi nyingi Yes.
sana. Lakini sasa hivi manake wanahitaji ni sharuti washinde, sijui itakuwaje ile.
Watajituma, lakini hiyo mechi nikiangalia nikipiga darubini,
jicho la tatu la Bili Mia linasemaje?
Kenya itaipiga mabao mawili kwa nunge.
Ala.
Hiyo ni correct score yake 2-0 kwa faida ya Kenya.
Na Bili hajawahi danganya. Hajawahi.
2-0.
Hajawahi danganya Bili Mia.
Bili Mia.
Kwa faida ya mwekezaji Kenya inachukua hiyo gemu 2-0.
Asante.
Kijana Ogama atekea moja.
Ndio.
Afuataachia mwenzake.
Sizungumzii Modern Coast, nazungumzia Ivory Coast.
Sasa hawa ndio kina Modern Harocho, ndio hawa. Modern Harocho ndio hawa.
Hiyo ni Ivory Coast.
Mbona hauna imani na timu yako ya taifa?
Kwani Ivory Coast nini? Haipigiki? Kwani wao wanacheza na masuruali mangapi?
Kama Manchester United inapigwa.
Ivory Coast nini?
Ivory Coast ni nini?
Nimesikia hapo watu wa Tanzania wanaenda kusupport Ivory Coast juu kuna player wa Yanga anaitwa Pacome anachezea huko Ivory Coast. Acha tuwaambie wa Tanzania, huyu Pacome tunaenda kumkomesha. Sisi kama Wakenya hatutaki kujua. In fact hata hatukutaka kupiga Ivory Coast, hatukutaka kupiga Ivory Coast, lakini vile tumesikia wa Tanzania wana support Ivory Coast. Hawa Ivory Coast hawa tunaenda kuua. Anyway, sisi tunajua Watanzania timu yote ambao wana support haijawahi shinda. Kama hata Taifa Stars wanaisupport na haijawahi shinda, si walipigwa na timu iko na red card. Sisi ni Wakenya bana.
Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu.
Next game, Kenya is going to face Ivory Coast.
Yes. Yes.
That is Cote d'Ivoire.
Yes.
Timu ya Amad Diallo.
Timu ya Amad Diallo.
Wewe ni mtu wa Manchester United.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu. Juu hata hii Gambia hii.
Yeah.
Ile Gambia ile 3 ile nini ile Gambia 3-1. Sisi tulikuwa tushafunga bao mbili wakatoa. Sisi ilikuwa 3-3.
Oh, game ilitoka
Si kufungwa ni ngumu. Labda tuende kwa matuta.
Yes.
Sasa hiyo Ivory Coast naona tena tutaipiga 1 kwa Dingli. Ni 1 kwa Dingli bora tu nako. Stress ya nini jamani?
Wewe ni kijana wa Manchester.
Amad, Siwezi support Amad hapo.
Na wewe ni Mkenya.
Hapo na support Harambee Stars. Mimi ni mtu, mimi ni Mkenya, mimi ni mzalendo. Mimi na support nchi yangu.
Yes.
Napenda Kenya, nimezaliwa Kenya, mimi nimegrow Kenya.
Yes.
So mambo mingi hizo mnataka kuniambia ya Man U. Man U ni timu yangu ndio, lakini Amad anapigwa.
Umesema kuia radhi kidogo.
Aniwie radhi kidogo. Kama asicheze. Kinaomba tu Amad asicheze hiyo game. Sitaki nipige Amad ndani yako, atulie.
Sasa
nipige hiyo timu akina Dinga nipige kama wako hapo.
Tupatane full time.
Ya Dinga niliua Sunderland.
Yeah.
Kumiua hapo hapa na Ryan Ogam.
Sasa.
Yes.
So guys, hii story yote yenye tunashinda tukiambia chukua kura, chukua kura, chukua kura na hamsikii. There's something I've seen, there's a meme I've seen and it has worried me. It has worried me and it has moved me. And I want us to read that meme together. Ndio kama wewe uko hapo na haujachukua kura na unatereria. Kutereria ni kuprocrastinate. Unasema nitachukua kesho, nitachukua next week. Wacha nikuonyeshe hii kitu. Here is the meme. Atichukua kura tusirudi street kupigwa risasi tena. It's like you people forget very fast. Kenyans tunakuwa na shida ya kusahau haraka. Attention yetu inabebagwa kama ya nzi. Hivi kitu kipita hivi usha shift your attention. Ingine kipita hivi ushasahau hii ya huku. Tulisema may we never forget. And I hope you are still not forgetting. May we never forget. Amka kesho, enda chukua kura tafadhali. Anyway, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook and register as a voter if you haven't.
Mr. President, let's be honest. You're the only one still bringing up tribalism like it's 1990. We're not fighting over tribes. We're struggling with joblessness, high taxes, police violence, and broken promises.
Every time we speak up, you throw in tribal lines hoping we'll look the other way. But guess what? We won't. We're Gen Z. We've got receipts, internet, and zero chill for bad leadership. We don't care what tribe you're from. If you're not serving the people, we'll say it loud. Stop using tribalism to cover failure. It's tired. It's weak. Fix the economy. Protect our freedoms. Respect the people. We've moved on. Maybe it's time you did too.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua live zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.